Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu kwenye Gen X Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya stori kubwa ambayo ina trend ni kuelekea kwa mchezo mkubwa zaidi ambapo timu ya Red Arrows watakumbana na timu ya Simba katika mchezo wao wa mwisho wa kuwa ni nani ambaye atapata nafasi ya kufuzu kucheza katika hatua ya makundi katika kombe la CAF Confederation Cup. Kama unavyofahamu, mchezo wa kwanza Simba waliweza kushinda kwa magoli 3-0. Huu ni mchezo wa pili ambao unachezeka kule katika nchi ya Zambia. Sasa mimi hapa nakuletea tu story juu ya mazoezi ambayo klabu ya Simba wameweza kuyafanya ya mwisho, na mazoezi yameonekana ni mazuri, wachezaji wote katika vipimo vya COVID-19, nazungumzia kirusi cha corona, wameonekana wote wako negative, kwamba hawana madhara yoyote. Sasa yote kwa yote, kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV tunakupa habari kile ambacho kimejiri huko, na wachezaji wanaonekana wako fitness kabisa kwa mchezo. Ukiangalia Bernard Morrison, ukimwangalia mchezaji kama Ajibu, mchezaji kama Kagere, mchezaji kama Bwalya, wapo katika kiwango kizuri na wanaonyesha kwamba katika hamasa ya kucheza mchezo huu.
Hali na
Lakini pia vile vile kwa upande wa Red Arrows pia ipo hivyo hivyo, kwa sababu wao mchezo kwanza walipoteza wakiwa ugenini. Sasa mchezo huu wako nyumbani, wanahitajika kushinda magoli 4-0 au kushinda goli 5-1 ili mradi wapate nafasi ya kufuzu. Yote kwa yote ni dakika 90 pekee ndio zitaamua ni nani ambaye anaweza kutoka, ni nani pia anaweza kuendelea na hatua ya makundi katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote, kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV imekuwa ni sehemu special zaidi. Mimi nakukumbusha tu, hebu kautazame mpira biliani, ambapo Pablo Franco Martin, mmoja ya kocha wazuri zaidi, wanaenda kuonyesha kile ambacho timu yake wameweza kukifundisha au wameweza kufundisha kwa wiki zote hizi kuelekea katika mchezo huu.